Na sifa ya mwanasheria ni kuwa mwanasheria msomi, na kwa sababu anakuwa ni mwanasheria msomi, moja ni kutoa haki kwa wakati. Tulipokuwa tunashauriana na Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, ananipa ratiba ya jambo hili, aliniambia mwaka huu uliopita hakuna kesi iliyopinduka. Kama ilipangwa kusikilizwa ndani ya siku 3, huenda ilimalizika ndani ya siku 2. Kama ilipangwa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, huenda ilimalizika ndani ya mwezi mmoja. Nikupongeze sana Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, waheshimiwa majaji katika mkoa wetu, mahakimu na watendaji kwa namna ambavyo mmeweza kufanikisha jambo hili. Leo hukumu zinatoka, na siku hiyo hukumu inatoka, mnapandisha kwenye mtandao ile hukumu. Yale malalamiko ya kusema sijapata hukumu yangu nikate rufaa imeshakuwa ni historia. Ikitoka, nenda kwa wakili wako, nenda kwenye mtandao, utaipata hukumu iko tayari imepandishwa kwenye mtandao.
Kwanza wito wangu wa ujumla tu, yani wasiwe wanasubiri lazima kuwe na wiki ya sheria au nini. Kama mtu ana changamoto ya kitu ambacho kiko mahakamani, kitu kama kiko mahakamani na mtu ana changamoto, wakati wowote tu kuna taratibu zetu za kufuata ili aweze kutatuliwa changamoto zake. Lakini kwa wale ambao ana matatizo ya kisheria lakini haijafika mahakamani, kama sio wakati wa wiki ya sheria, ili kuna njia nyingine za kufuata. Kuna sheria wanaotoa msaada wa kisheria na wanaoshauri. Ukiongelea wiki hii, kama nilivyosema pale kwenye ufunguzi, kwamba ni mwanzo wa kwenda kwenye kilele na kufungua mwaka wa mahakama tarehe 3 mwezi wa pili. Na
Mashahidi wa upande wa jamhuri kushindwa kufika mahakamani kutoa ushahidi. Upande wa jamhuri wa mashtaka tunapata changamoto ya kuwapata wale mashahidi, kwa sababu unakuta kwa wakati huo tayari wazazi wa mhanga na wazazi wa mtuhumiwa wameshakaa chini na kukubaliana kuyamaliza nje ya mahakama, aidha kwa kuwalipa fidia na kuombana msamaha. Kwa hiyo sisi huku tukiwa tunaendelea na taratibu za mahakamani, kusoma hoja za awali pamoja na kuanza usikilizwaji wa shauri, unapofika sasa kuanza kusikilizwa, tunapata changamoto sana ya kupata mashahidi ambao ni hata huyo victim mwenyewe, ni mhanga wa tukio. Wakati mwingine wanaenda kuwaficha sehemu na kusema kwamba hajulikani alipo, na hata wale wazazi ambao ndio walioripoti tukio polisi nao wanakuwa hawapatikani, hawaonekani.